Mwana HAS-BILLION ambaye amekuwa ni mfuatiliaji zaidi wa mitandao ya kijamii. Of course leo ni moja kati ya siku ambayo tumefurahishwa kidogo pale ambapo superstar ana recognize mahusiano ya Watanzania.
Mm.
Ni moja kati ya good news kwa upande wangu, lakini pia ni moja kati ya good news kwa mrembo Flora ambaye niko naye hapa kwenye kusogezea hii story. Flora.
Tumependezeshwa kwa kweli.
Yeah.
Ni kitendo ambacho kimefanywa na msanii mkubwa kutoka Nigeria, akamfanyia msanii mkubwa kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Yeah, Tanzania. Yeah, na of course pia ukiangalia ni moja kati ya vitu ambavyo hatujategemea.
Mhm.
Kwanza ni matukio ambayo yamejitokeza recent.
Mm.
Unajua tunaposema recent, sasa hivi, muda mfupi ambao umepita.
Mm.
Na Davido ni moja kati ya wasanii ambao hatuonagi sana akiwa na like picha za watu wengine, akiwa anazungumza na watu wengine.
Yep.
Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba pia na yeye anatembelea bwana wasanii wengine kutokea Tanzania, na ni ishara kubwa pia kwamba Harmonize ni msanii mkubwa ambaye anafuatiliwa na Davido.
Mm. Mm. Yep, na tulitegemea kwamba Davido atakuwa anamfuatilia only Diamond kwa sababu hata collab walishawahi kufanya wote.
Yeah. Na ni washikaji ambao wanafahamiana, ni watu ambao wako nao karibu, ni watu ambao wanashare mambo mengi sana pamoja.
Mhm. Mm. Lakini cha ajabu na cha kustaajabisha, picha ambayo wameweza kupiga Kajala na Harmonize, picha ambazo kwa sisi wa Bongo Bongo tunaweza kusema wanapiga watu wakiwa wanaopendana kwa mavazi jinsi waliokuwa wamevaa, wapendanao yani.
Yeah. Oh yeah. Yeah. Wapenzi kwa kifupi, yani bila hata kubabaisha upindisha maneno.
Mhm. Ndo picha ambayo imeweza kumvutia msanii kutoka Nigeria Davido akaweza ku like.
Yeah.
Ni kitu cha kushangaza sana kwa sababu hizo picha zimetrend sana mtandaoni na ni picha ambazo zina
Na cha kushangaza zaidi ni picha za muda mfupi tu ambao umepita. Unajua zimeuploadiwa na Harmonize majira ya asubuhi hivi, kwa majira ya Dar es Salaam.
mhm.
Na of course ukipiga mahesabu kwa majira ya asubuhi ulikuwa sio muda mrefu kihivyo kwa upande wa Davido kuweza kuyaona.
Mm.
Inaonyesha kabisa kwamba Davido yuko active na kazi ambazo Harmonize amekuwa akizifanya.
Mm. Na anafuatilia muziki wa Harmonize, ndio maana akaamua kufanya hicho.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hata kitu ambacho kinaendelea mtandaoni kwenye Instagram ya Harmonize, nahisi Davido lazima anakuwa anakifuatilia.
Nakubali. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo inabidi mwana HAS-BILLION anaweza kuvitambua ni kwamba kiukweli kabisa nadhani hata wewe ulizungumza mwanzoni ukasema hizi picha zimemfanya Harmonize aonekane kama vile amepatia.
Mm. Mm. Harmonize amepatia. Yaani ni mitupio ambayo hata
Wamemechisha vizuri. Yeah.
kiasi kwamba hata superstar mwingine akiangalia lazima avutiwe. Kama ameweza kuvutiwa Davido, why Wizkid?
Davido. Yeah, lakini pia why wengine pia nje ya Wizkid, unajua ni moja kati ya vitu ambavyo of course ukiangalia una uwezo wa kukubali kabisa kwamba ni kitu kikubwa sana.
Mhm. Mm, mm.
Kwa upande wangu nimepata nafasi pia kuweza kuitazama hii picha kwa zaidi ya mara moja, at least niweze kuidadavua.
Mm. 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 Mm.
Kajala ukiangalia namna ambavyo alikuwa ameshikana na Harmonize, inakupa washa washa, inakufanya uweze kutamani pia na wewe kuingia kwenye huo ulimwengu wa maisha, kwa sababu kiukweli kabisa kama hawaigiziani ni maisha mazuri.
Yep. Washa washa. Mm.
Yaani ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni maisha ambayo ni mazuri. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo inaonyesha kabisa Davido ameweza kupendezwa na kile ambacho ameweza kukifanya pia Harmonize.
Yep, na wanaenda na wanapendeana, wanapendana. Mhm.
Nimesoma comment ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye account mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Harmonize, kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo Harmonize alikuwa ameipost.
Mhm. Mm.
Yeye alisema hivi: "Thank you God for this birthday cake.
Mm. Mm. Mm.
Thank you God for this birthday cake."
Inaonekana siku ya birthday yake aliandaliwa keki moja hatari matata.
Hakuna cha keki.
Hakuna cha keki.
Hakuna cha keki, lakini hii ndo keki.
Hii ndo keki.
Hey, thank you God for this cake.
Ya nimeelewa, imeisha hiyo.
Umeelewa eh?
Mhm.
Umeelewa nini?
Keki inaonekana hapo ilipo.
Yani straight kabisa inaonyesha Harmonize anampenda sana huyu mrembo, na ni moja kati ya warembo ambao pia inabidi waweze kuangaliwa kwa jicho lingine, kwa sababu mpaka Harmonize anazungumza hivi inaonyesha kabisa anampenda kidhati kabisa, na ni moja kati ya warembo ambao inawezekana pia wanampa raha za dunia hii hajawahi kuona.
Mm. Mm. Ndio maana anakuambia birthday cake, birthday cake ni ile ambayo iko nayo hapo. Kwa hiyo hiyo keki inamfanya azidi kuonekana, azidi kung'ara. Na tukumbuke kwamba hiyo keki kuna video ambayo imeposti inatuambia kwamba Harmonize hata suka tena.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Harmonize atakuwa ni mtu wa kunyoa.
Okay. Uvaaji wake Na muonekano wake wa nywele.
Uvaaji wake. Atakuwa ni mtu mpya sasa.
Mimi kiukweli kabisa naweza nikasema kwamba nilipendezwa na muonekano wa Harmonize kwa sababu ukiangalia mwanzoni alikuwa ni mtu wa kusuka, eh?
Yep.
Na kuna baadhi ya wanahasbini walikuwa wanasema kwamba kusuka kwa Harmonize kulikuwa kumpendezi. Lakini tokea ameingia kwenye huu ulimwengu mwingine wa kutumia mfumo ambao tunauona, anaonekana kuwa vizuri sana na anapendeza kiukweli kabisa. Kwa upande wangu mimi naona muonekano huu unamsuit, yani unafanya aonekane kama mwanaume sasa wa haja. Lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo baadhi ya wanahasbini walikuwa wanazungumzia muonekano huu, wakasema ni moja kati ya mionekano ambayo imemfanya aheshimike, aonekane kama mwanaume anayestahili kuoa.
Yep, na keki aliyoipata imembadilisha kwa kweli.
Hakika. Moja kati ya vitu ambavyo nadhani mwanahasbini ambaye amepata nafasi ya kuweza kuangalia atakuwa anatambua ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wameyabadilisha maisha ya Harmonize. Na of course pia Harmonize mwenyewe anakiri, anakwambia moja kati ya watu ambao wamekuja kuchange mfumo wa maisha basi ni huyo mrembo ambaye ameingia kwenye maisha yake.
Yep, na nilikuwa najiuliza, unajua kila mwanamke akiingia kwa mwanaume kuna kitu mwanaume atajibadilisha.
Anakifanya, yani anakiona kiwe kipya, halafu pia anafurahia hicho.
Na Sara alimbadilisha nini Harmonize?
Kwa upande wa Sara, Sara amembadilisha vingi kuliko ambavyo huyu amefanya.
Yeah.
Yeah, kwanza Sara amemfanya Harmonize awe Harmonize. Unajua Harmonize by that time alikuwa ni mtu wa kawaida, ni mwanamuziki lakini wa kawaida.
Wa kawaida.
Alikuwa hana nguvu za kusimama kama mwanamuziki tunayemuona. Sara ndo chanzo cha dili nyingi za Harmonize kujitokeza.
Na what about Wolper?
Wolper pia ana nafasi yake. Wolper alimfanya Harmonize atengeneze wimbo wa Niambie, wimbo kaenda sana. Lakini pia nadhani huenda ulikuja pia na mawazo mengine ya kutengeneza nyimbo ambazo tunaziona. Nilishai kuambiwa msanii package ya nyimbo zake huwa ni package ambayo leo ukiona ametoa wimbo anaweza kawa alishautoa miezi 6 iliyopita, aliuimba akaurekodi akauweka, alafu baadaye akaja akaufanyia kidogo marekebisho kulingana na wakati ili uweze kuwa mtamu zaidi. So ni moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi navitambua. Kwa hiyo kwa upande wa mrembo Jacqueline Wolper, lakini pia kutoka kwa mrembo wetu Sara na kwenda kwa huyu wa sasa hivi Kajala, Wote wana nafasi zao.
Kajala.
Lakini huyu kwa upande wa mahaba amemteka Harmonize.
Na kwa upande wa muonekano kambadilisha kwa
Amembadilisha pia Harmonize, yeah. Anaonekana mbaba. Bwana HAS-BILLION, ujumbe mzito ambao umejitokeza leo ni mara baada ya Davido kuweza kuilike picha ya Harmonize ambayo Harmonize anaonekana akiwa na Kajala, na of course nimeipata hii nafasi nikasema sina budi kuweza kushare na kila mwana HAS-BILLION aweze kutambua yale ambayo yanaendelea zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Na kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Nitaendelea kukusogezea update zote masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya Has
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.